Ebana, huku matayarisho ya mazishi ya muasisi wa Mombasa Cement ambaye anajulikana kama Patel ambaye alifariki siku ya jana ikiendelea, viongozi tofauti tofauti wameendelea kutuma risala za rambirambi kwa ndugu, jamaa na marafiki wa bingwa huyu ambaye ameregesha vyombo kwa Muumba akiwa na umri wa miaka 58. Patel inasemekana kuwa aliugua kwa muda mfupi na akapoteza maisha. Kwa hiyo wengi wamemenzi, wamesema kuwa Patel alikuwa mtu mzuri zaidi, amesaidia wengi na kuwapa chakula, kuwalipia karo ya shule na vile vile bili ya hospitali. Kuna wengine pia alikuwa anawalipia ada ya nyumba. Kwa hiyo tutamisi zaidi Patel, muasisi wa Mombasa Cement Company. Sasa kuna wengi ambao wanaendelea kutuma risala za rambirambi kwa ndugu, jamaa na marafiki wa bingwa huyu. Kuna Hassan Ali Joho ambaye aliwahi kuwa gavana wa gatuzi la Mombasa. Alisema hivi: "It is with profound sadness and a deep sense of loss that I have learned of the death of Hasmukh Hasuu Patel of the renowned brand Mombasa Cement. Mr. Patel was a great man with a big heart. His dedication to making Mombasa a better place through his philanthropic work and commitment to environmental conservation has left a lasting impact on all of us. Many people from underprivileged backgrounds benefited from his generosity in many areas, ranging from healthcare to education assistance. Indeed, Mr. Patel's legacy will continue to inspire generations to come, and his contribution to society will always be remembered with gratitude. My heartfelt condolences go out to his family, friends, and all those whose lives were touched by his kindness and generosity. May the Almighty rest his soul in eternal peace." Sasa ni ujumbe ambao umewekwa kwenye mtandao wa X na aliyekuwa gavana wa gatuzi la Mombasa Ali Hassan Joho. Kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii tweet ambayo imewekwa na Ali Hassan Joho. Kuna mmoja ambaye anajulikana kama Towet B amesema, "He did a great job than your administration when you were governor in Mombasa." King B anasema, "May his soul rest in eternal peace." Mwingine anajulikana kama Funkology anasema Indians, alafu akaweka mikono ya kusalimiana ni kama nashukuru. Alafu kuna mwingine ambaye anajulikana kama Liz Raj amesema, "The fig tree has fallen, the gap is felt all over coastal area. He helped everyone regardless of religion, tribe, location. Rest well, sir." Ikumbukwe bingwa huyu alikuwa anasaidia mtu yeyote, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe pagani, alikuwa anakupa usaidizi na aligusa mioyo ya wengi mwambao wa pwani, maeneo ya Kwale, Mombasa, Kilifi na magatuzi ambayo yanapatikana mwambao wa pwani. Kuna huyu ambaye anajulikana kama wa Twitter anasema, "Yes, that's the only way for both the very rich and those very poor ones. What no one knows is what follows death." Mwingine anajulikana kama Victor Andawa anasema, "I wonder what's going on to happen to thousands of vulnerable families that depended on him in terms of health, food and education." Sasa ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya aliyekuwa gavana wa gatuzi la Mombasa, ambapo wakati huu ni waziri kwenye baraza la mawaziri la William Ruto ama serikali ya Rais William Ruto, ambaye ni waziri wa madini ambaye anajulikana kama Ali Hassan Joho. Gavana wa gatuzi la Kilifi pia ameweka meseji ya kutuma risala za rambirambi kwa ndugu, jamaa na marafiki ya Bwana Patel. Ameandika hivi: "It is with great sadness that I learned of the passing of my dear friend and Mombasa Cement Company owner Hasmukh Patel, also known as Hasuu Patel. He was a respected family man who always supported and cared for his community. My thoughts and prayers are with his beloved ones, friends and colleagues as they navigate through these difficult times.
Rest in peace my friend. Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti. Kwa hiyo ni meseji ambayo imewekwa na Gideon Mung'aro baada ya kupata habari kuhusiana na kifo cha muasisi wa Mombasa Cement ambaye anajulikana kama Bwana Patel maarufu kama Hasuu. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii tweet ambayo imewekwa na gavana wa gatuzi la Kilifi ama gavana mstahiki wa gatuzi la Kilifi Gideon Mung'aro. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Alice ambaye anasema rich with money and rich in generosity, how many of our millionaires, billionaires Kenyans can eat with our poorest Kenyans? May God reward his soul. Alafu Roba Moka amesema love covers a multitude of sins, that man's charity across Mombasa is an evidence of good men exist. Rest in peace. Mwingine anajulikana kama Mtwapa King amesema he had people at heart. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya gavana wa gatuzi la Kilifi Gideon Mung'aro. Tuma risala za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki wa marehemu Hasuu ama Patel ambaye ikumbukwe ya kuwa ni muasisi wa kampuni ya Mombasa Cement. Abdusamad Sharif Nasir ambaye ni gavana mstahiki wa gatuzi la Mombasa aliandika hivi. Aliweka kwanza picha yake na Hasuu ama Mr. Patel na kuandika hivi: We have learned with sadness of the passing of businessman Hasmukh Hasuu Patel of Mombasa Cement Limited in Mombasa. Mr. Patel will be remembered for his active participation in society affairs in Mombasa as well as his generous support for the underprivileged. I take this opportunity on behalf of the county government of Mombasa to offer our deepest condolences to the family and friends of the departed. We will stand with you during this difficult time. Kwa hiyo ni picha yake gavana mstahiki wa gatuzi la Mombasa na mwenda zake ama tuseme marehemu Bwana Patel ambaye wakati huu ameregesha vyombo kwa Muumba. Tutamisi IC. Kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii tweet ya gavana wa gatuzi la Mombasa. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Ken amesema love covers a multitude of sins. That man's charity across Mombasa is an evidence of good men exist. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Damin amesema itabidi utupe 2 days off work to mourn this year. Alafu mwingine anajulikana kama Eric O anasema a true embodiment of generosity. Mombasa will dearly miss him. May his soul rest in peace. Mokua akasema may his soul rest in peace. Do something now that the man who used to do much of the work on your behalf has gone. Partner with Mung'aro and make these counties work kindly. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya gavana wa gatuzi la Mombasa, gavana mstahiki Abdulsamad Sharif Nasir ameandika meseji ya kutuma risala za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki wa mwenda zake Bwana Patel ambaye ni muasisi wa Mombasa Cement na ni jamaa ambaye alipoteza maisha jana akiwa na umri wa miaka 58, na duru zinasema kuwa Bwana Patel aliugua kwa muda mfupi. Kwa hiyo ni jamaa ambaye atakuwa missed sana na wale ambao walikuwa wanamfuatilia kwa karibu, na ni jamaa ambaye alisaidia wengi na hakukuwa anajali dini wala rangi ya yeyote ambaye alikuwa anahitaji usaidizi. Mola ailaze roho yake mahala pema peponi Bwana Patel. Amina.